Naam, asante sana Limanzu. Tukirejea humu nchini, takriban watoto 100 kutoka makao ya watoto yatima wanadaiwa kulala njaa kutokana na mzozo baina ya wasimamizi wa makao hayo na kanisa linalodaiwa kuwafadhili. Inadaiwa kuwa mzozo huu umekuwepo kwa muda mrefu na kusababisha watoto hao kuteseka.
Nyuso zao zingali na uwezo wa kutabasamu, wasielewe ni yepi yaliyowafika. Ni watoto katika nyumba ya watoto yatima inayofahamika kama Bethel, eneo la Londiani Kipkelion, waliojipata katikati ya utata baina ya wasimamizi wa nyumba hiyo pamoja na kanisa linalodaiwa kutaka kusimamia eneo hilo.
Chakula imeisha. Kwa hivyo kama mnaweza, kila mtu alete chakula ya watoto.
Madai yakiibuka kuwa tangu kufariki kwa msimamizi aliyeshika usukani kumezuka utata wa umiliki, huku kila mwamba akionekana kuvuta upande wake.
Kuna watu ambao wanataka sana kugrab area. Nasikia kuna watu wamegawa kwamba kuna watu watakuja kuishi hizi manyumba baada ya kuchukua mamlaka ya shule.
Ikiwa ni nyumba inayotoa msaada wa makao, lishe na hata masomo inayosaidia watoto 100, baadhi ya watoto wakiwa wagonjwa wanaohitaji msaada, lakini sasa matumbo yao hayana.
Sasa hivi tunasikia watoto hawana chakula, hawana nini. We are wondering what is happening and where were these people before?
Tunaomba tu Mungu aletee watoto kila kitu, sababu mtu kama Ismail hawezi tafuna kitu bila mkate. Lazima kuwe mkate mbili mbili kila siku.
Watoto hao wakilazimika kwenda shuleni bila chakula, na hata wanapotoka darasani chakula ni muhali kupatikana.
Wale ambao wana claim kwamba wanataka ku take over this school watoke nje kule nje na sisi tuongee tukiwa huko nje. Wazazi na watoto wao na walimu waendelee na masomo hapa ndani.
Jaribio la kumfikia askofu wa kanisa la AIC Paul Kirui kwa njia ya simu aliishilia kuwalaumu wasimamizi wa makao haya kwa kudinda kutoa usimamizi wa nyumba hiyo kwa kanisa. Na huku utata ukiendelea, watoto hawa wataelekea kwa nani atakayesikiliza kilio chao? Saida Swaleh, KTN Leo.